Mwanzoni kabisa mwa picha yetu tunaonyesha bwana mmoja anayefahamika kama Sangwoo. Alikuwa akimpenda sana bidada anayefahamika kama Sangya, na siku nyingi sana amekuwa akimtongoza. Bidada alikuwa anatolea kando. Siku ya leo akawa amekubali. Mwamba akahisi kama vile anaota. Katika tukio hili ni kweli ilikuwa ndoto, kwani aliamka akiwa darasani. Kitu alichojiuliza ni kwa nini kutoka siku niliyokutana na Sangya nimekuwa nikiota ndoto za kimahaba kila wakati. Ni bidada Sangya akamtazama sana huyu mwamba Sangwoo, kisha akawa ameondoka nje. Lakini katika kumtazama kwake ni kama alihisi tu kwamba jamaa anampenda. Nyakati za usiku mwamba baada ya masomo akawa anarejea nyumbani akiwa na baiskeli yake, lakini mbele yake alimtazama bibia Sangya, alikuwa analazimishwa kupanda katika gari kwa nguvu sana. Mwamba ikabidi kwanza kuifukuzia gari hiyo. Hasa ajabu ni kwamba alipoingia tu ndani ya basi alikuwa akizungumza vizuri tu na huyu mtu ambaye alikuwa ndani ya basi. Kumbe ni baba yake ambaye alikuwa akimwambia kwamba twende tukatafute waini nzuri katika baa maarufu sana hapa mjini. Hiyo waini itatufaa sana kuchanganyia na kinywaji chetu. Jamaa akiwa anadhania kwamba bibie alikuwa ametekwa, akaendelea kuifuatilia gari hiyo. Mwisho wa siku bidada akawa amefika na huyu mzee wake katika eneo hili la baa, akawa anaonyeshwa waini. Basi akaendelea kuinusa hii waini na kugundua kwamba ni waini moja nzuri sana ambayo ingemfaa. Huku nje mwamba akiwa na baiskeli yake akafanikiwa kuikuta ile gari iliyokuwa imepakia bidada, lakini alipoisogelea tu jirani kwa bahati mbaya alikuwa ameanguka na katika mkono wake yakaonekanika matone ya damu. Sasa ajabu ni kwamba huku ndani ya baa yule bidada alikuwa anainusa ile waini, akasikia kuna harufu nyingine nzuri zaidi kuliko hiyo ya waini. Kumbe bidada ana uwezo wa kunusa damu ya mtu popote pale ilipo, na hii damu imekuwa ikitafutwa kwa miaka mingi. Mtoto wa kike mara baada ya kugundua kwamba ile harufu ya damu ilikuwa ikitokea nje kidogo, akaanza kusogea kuelekea huko nje, lakini kwa bahati mbaya akapishana na mwamba hapa mlangoni tu, akamchukua jamaa na kuanza kumvuta. Lakini babake akaanza kutafakari ni kwa nini mwanangu ameweza kuondoka. Kwa bahati mbaya akaanza kusikia harufu nzuri sana ya damu. Ile kutazama kwa makini, anahisi kama hii harufu inatokea kwenye chupa au inatokea sehemu nyingine tofauti, lakini akampotezea tu asijue kuwa kulikuwa kuna mtu ambaye ameingia hapa katika eneo hili la baa na damu yake ni nzuri inayotafutwa kwa muda mrefu. Wakiwa wamekimbia umbali mrefu kama takriban kilomita 2 hivi, mwamba akawa amechoka kweli kweli na akaanza kumwambia bidada, kwa nini tunakimbia? Mimi nilihisi kuwa uko kwenye hatari, nimewapigia simu polisi na wanakuja katika eneo husika. Bidada akaendelea kumsogelea mwamba na huku akaushika mkono wake na hapa akaanza kuilamba ile damu iliyokuwa katika mkono. Jamaa akaanza kurudi nyuma akishangaa sana namna gani huyu bidada anaanza kulamba damu yake iliyo katika mkono. Bibi Sangya akazidi kumsogelea mwamba kwa karibu zaidi. Jamaa akahisi kuwa ndoto yake ile anayoota kila wakati kwamba anakisiwa na bidada huenda imetimia, lakini hii ilikuwa tofauti kidogo, kwani bidada akaenda kamng'ata shingo yake na ikaanza kutiririka damu. Akachukua kidonge fulani na kumnywesha na kumwambia kuwa hebu sahau ili tukio basi, kisha akawa anaondoka eneo hilo. Kesho yake mapema alfajiri, mzee wake akiwa amempeleka shuleni bibi Sangya akamwambia kwamba vipi, ulifanikiwa kuikuta ile damu ambayo ulikuwa ukifukuzia siku ya jana? Kumbe bidada alikuwa amefahamika kwamba siku ya jana alikuwa anaenda kufukuzia damu. Basi bana, bidada akakausha kabisa na kuondoka kuelekea darasani. Lakini leo balaa zito katika shule, kwani kuna mwamba mmoja alikuwa ameingia. Huyu jamaa anafahamika kama Lee, naye ni vampire, ndio ameingia katika shule hii kwa mara ya kwanza kabisa. Ndani darasani kisanga ni kikubwa kweli kweli. Mwamba haamini kabisa tukio aliloweza kuliona siku ya jana, analikumbuka vizuri tu. Anaanza kujiuliza, ina maana huyu dada ni vampire? Kwani jana alining'ata katika eneo langu la shingo? Anawezaje kuwa vampire akiwa ni mrembo namna hii? Mwalimu anaendelea kufundisha, mwamba akazidi kumtazama bidada, mawazo yakawa mengi zaidi. Mwisho wa siku akajikuta amejichoma katika mkono wake, ile kutilika tu damu kidogo, bidada akawa amegeuka nyuma. Mwalimu akafika haraka sana na kumwambia kwamba yani utajaribu vidole vyako vyote, hebu haraka sana twende katika chumba cha maabara nikakufanyia usafishaji wa kidonda chako. Katika maeneo hayo ya shule, mwamba alipoweza kutimba huyu mgeni ambaye ni vampire, moja kwa moja akaanza kuwaroga watu, na hapa alimroga mtoto mmoja wa kitajiri kweli kweli, akimwambia kwamba anaiomba damu yake. Sasa kwa sababu amerogwa, jamaa akawa hana namna yote, akamkubalia jamaa na kuweza kumpatia damu yake. Baadaye tunaonyeshwa katika chumba cha chakula ambapo hapa alikuwa anapanga foleni kuelekea kupata msosi, lakini bidada Sangya akamwambia kwamba siku ya jana ulienda kupata dawa. Mwamba akasema sikumbuki kama niliweza kupata dawa au sikupata dawa. Akamwambia kwamba basi naomba tukutane baada ya chakula maeneo fulani ya chini kidogo kwenye ghorofa huko. Bidada Sangyu akiwa huku chini katika maeneo ya ghorofa akaendelea kumsubiria mwamba, lakini jamaa akawa tokei, kwani jamaa alikuwa huko bafuni anafikiria kwa nini bidada amenitia katika ile maeneo, ni hatari sana kwangu. Akawa anajigusa kifua chake, amini kabisa kwamba inaweza kumtokea jambo baya anapoelekea huko. Lakini bidada Sangya akiwa ameketi katika maeneo haya akagundua kwamba kuna mtu alikuwa ameingia mgeni kabisa katika maeneo haya ya chuo. Akashtuka kwamba huyu mtu atakuwa si binadamu wa kawaida, lazima atakuwa ni vampire. Akashtuka kwamba jamaa anaweza kawa yuko katika hatari, na ni kweli kabisa, jamaa aliweza kutimba katika kile chumba ambacho mwamba alikuwa akijifanyia usafi. Basi jamaa aliposhtuka tu akawa amemshikilia na kumwambia kwamba ningetamani uwe mchumba wangu. Jamaa akashangaa sana, unawezaje kuwa mchumba wako wakati mimi ni wa kiume na wewe ni wa kiume mwenzangu? Bibi amefika eneo husika, lakini haya ni mabafu ya kiume, atawezaje kuingia hapo ikiwa yeye ni mtoto wa kike? Akasimama nje akiwa na sita kidogo. Mwisho wa siku bidada akajitosa na kuingia ndani ya chumba, akakuta mwamba anazidi kumsogelea jamaa akimfosi kuwa mchumba wake. Akamwambia, oh, umetokea kipenzi changu wa miaka 50 iliyopita na kushukuru sana kwa siku ya leo kwa sababu tumeweza kukutana tena. Sangwoo akauliza, kwani kuna kitu gani kinachoendelea baina yenu? Lakini kabla bidada Sangya hajaweza kujibu, wakasikika watu wakigonga mlango, kwa sababu haya ni maeneo ya bafu yanayotakiwa kutumika na kila mmoja. Sangwoo akazidi kuambia kwamba wasipige kelele isije ikafahamika kwamba katika mabafu haya kuna mtoto wa kike. Bidada akamuuliza jamaa, wewe umekuja huku kufanya nini? Akasema nilikuja kwa sababu ya kumkisi jamaa. Unakuja kumkisi jamaa, hujui kama ni wa kiume mwenzio? Acha wivu basi. Akamwambia sawa, nitampatia kidonge ambavyo atakwenda kusahau kabisa matukio yote yaliyopita. Naomba usimfuatilie tena, please and please. Basi jamaa akawa anaondoka. Mwamba Lee alipotoka tu nje ya mabafu akakuta vijana wawili wakiwa wamesimama pale nje na kuambia kwamba mabafu yamefungwa kwani kuna ufundi unafanyika huko ndani. Naomba muendekee katika mabafu mengine. Basi jamaa wakawa wameondoka na wao pia wakawa wametoka nje. Lakini wakati huo huo Bibi Su akawa amekuja hapa, ni rafiki wa karibu sana na Bibi Sangya, akamchukua na kuondoka naye. Nyakati za jioni, Bibi Sangya akaenda kumtembelea yule mwamba anayefahamika kama Lee, ambaye wakati mwingi anadai kwamba eti ni boyfriend wake wa miaka 50 iliyopita. Akamwambia kwamba ulikuja duniani kufanya nini kwa wakati huu? Akasema sikuja duniani kwa sababu yako, bali nilikuja kwa sababu ya mtu mwenye damu nzuri zaidi. Akamjibu akimwambia kwamba hakuna mtu mwenye damu hiyo katika dunia hii unayemtafuta. Akamwambia huyo mtu yuko hapa hapa, kwani nasikia harufu yake yenye damu ya thamani zaidi katika dunia. Kweli kabisa, bidada alipogeuza sura yake aligundua kwamba kuna wanafunzi walikuwa wakija katika eneo hilo kuleta damu ile ya mchango ambayo huwa wanafunzi wanajitolea kuwachangia wagonjwa waliopo mahospitalini, huja kuileta katika eneo hili. Na sasa miongoni mwa damu iliyoletwa ni ile damu ya mwamba Sangu ambayo inapendwa sana na mavampire. Bidada akamwambia kuwa sikuhitaji kukuona katika maisha yangu tena. Mwamba akaondoka akisema kwamba nitajaribu. Huku darasani mwamba Sangu kila wakati anamtazama bibie, haamini kabisa kile anachokiona kwamba bidada anaweza kuwa ni vampire, na haamini kabisa hata kile kinywaji ambacho kiko mbele yake, anahisi tu huenda kawa ni damu. Rafiki yake alikuwa akimtazama kila wakati na akaamini kwamba mwamba atakuwa ameshaanza kuvutiwa na bibie Sangya. Akamwambia kuwa naona ushafollow penzini. Mwamba akageuka na kumwambia hapana. Alafu vipi kama vampire akamng'ata binadamu, itakuwaje kwa huyo binadamu? Jamaa wake akamwambia kwamba inawezekana huyo jamaa akabadilika na kuwa vampire pia. Baada tu ya masomo, bibie Sangya alikuwa ameongozana na mwenzake yule Su. Hapo alikuwa anaelekea maeneo ya nyumbani, lakini bidada akamwambia kuwa naomba uniachie hapa kwa nataka nikakutana na baba yangu. Lakini wakati huo kule nyuma yao mwamba Sangu alikuwa akiwatazama tu. Mwamba Lee akatimba katika kile chumba cha utoaji wa damu, na hapa alifika na kuanza kuongea na huyo nesi, lakini ghafla nesi akashangaa jamaa anamsogelea kwa jirani zaidi. Kabla jamaa hajaenda kumng'ata huyo nesi, jamaa mmoja kama amejitokeza na kuuliza kwamba jamani, kila kitu kiko sawa hapa? Akasema kila kitu kiko sawa. Ikawa ndo pona pona ya huyu nesi. Upande wa pili, bibi Sangya alikuwa akitafakari sana kwa makini, imekuwaje Lee ameweza kurudi katika dunia ya sasa? Jambo la kwanza alitaka kulijua, akabidi kumpigia rafiki yake na baba yake, na hapa akamuuliza kuwa je, baba aliweza kumleta mgeni yeyote kutoka katika dunia ya mavampire? Lakini rafiki yake akamwambia hapana. Dakika hizo hizo bidada akashtuka kwamba kuna mtu alikuwa akimfuatilia nyuma yake. Alipogeuka tu aligundua kwamba ni mwamba Sangu alikuwa akimfuatilia. Upande wa pili kule kwa nesi ambaye alitaka kutafunwa, basi jamaa aliyekuwa amejitokeza na kumwambia kwamba je, kuna tatizo lolote, alikuwa amemchukua mwamba na kuanza kumdunda sana na kumwambia kuwa usisogeleane na binadamu yeyote aliye jirani na mimi kamwe katika maisha yako. Hapa ndo tunakuja kugundua kwamba huyu jamaa pia naye ni vampire, lakini yeye alikuwa na mahusiano na binadamu ambaye ni yule nesi. Sasa kwa kuona jamaa alikuwa jirani zaidi na yule nesi, akagundua kwamba hatari yoyote ingeweza kumkuta yule nesi, kwani huyu jamaa ni vampire mbaya. Hasa huku bibi Sangyang akiwa ameketi na mwamba Sangu wakaanza kujadili maswali mbili tatu, ambapo mwamba akanamuuliza bidada na kumwambia kwamba wewe ni vampire na katika hii chupa umebeba nini? Bidada akamwambia kuwa hiyo ni waini ambayo imechanganywa na damu ya wanyama, kwani huwa mimi sipendi kunywa damu ya binadamu. Akamwambia kama upendi damu za binadamu, kwa nini ulining'ata siku hiyo? Akamwambia sio hivyo, nilikuwa nimechoka tu sana na nikajikuta tu eti nimeangukia kwako, lakini vipi ulikunywa ile dawa siku ile? Naomba unywe siku ya leo. Anasema ndio, nilikunywa ile dawa uliyokuwa umenipatia, lakini nashangaa kwamba sikuweza kusahau kitu chochote kile, japokuwa uliniambia kuwa eti nisahau. Bidada kumwamini kabisa na akampatia dawa, akamwambia kuwa kunywa hiyo dawa tone. Jamaa akanywa na bado aliendelea kukumbuka kila kitu. Bidada alipoona tukio hilo alishangaa sana, na hapa alimwambia mwamba kwamba awe makini sana katika maisha yake, kwani atakuwa akiwindwa na vampire, na kama wakigundua kwamba ana damu ya kipekee, mwisho wa siku anakuja kumuua. Awe makini kuliko kawaida, kwani hata mama yake mzazi pia huyu bidada alikuwaga ni mwenye damu inayofanania sana na huyu mwamba. Bidada Sangya akiwa amerejea nyumbani, hapa akamkuta mwamba Lee akiwa ameketi kabisa kitandani tayari kwa ajili ya kulala naye. Akamwambia kwamba nahitaji tulale kama tulivyokuwa wapenzi kabla. Bidada akamwambia toka ndani ya chumba changu haraka sana. Akampigia simu babake na kumwambia kuwa baba, nahitaji huyu mtu aweze kutoka kabisa chumbani kwangu. Lakini babake akamwambia kwamba unatakiwa kuishi naye kama rafiki tu ndani ya chumba kimoja, si kama wapenzi. Lakini bado bidada akaendelea kusema kwamba sihitaji kabisa urafiki wala sihitaji upenzi wala sihitaji kitu chochote kitakachotoka karibu na huyu jamaa. Kabla hata hajamaliza, mwamba akasema kwamba najua kwamba Sangwoo ana damu ya kipekee, ndio mtu ambaye kawaida uko naye jirani zaidi. Bidada kuyasikia maneno hayo akapata mawazo makubwa sana, akiwaza kwamba eti Sangwoo anajulikanika kwamba yeye ndio mwenye damu nzuri ambayo inatafutwa na mavampire, na mwamba Yang Li ameshaingia katika nyumba hii na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba anainyonya damu ya mwamba huyo. Pamekucha mapema alfajiri katika nyumba ya Sangya. Bibi moja kwa moja akawa anaamka, lakini mwamba Lee naye akawa ameamka kutoka katika chumba chake na moja kwa moja akakutana hapa katika meza ya chakula. Bidada akamwambia kwamba nimewahi kunyonya damu kwa bahati mbaya ya Sangwoo na si damu ile ambayo mnaitafuta ninyi. Mwamba akasema nitakwenda kuhakikisha mwenyewe. Alafu hivi unajua kabisa kwamba katika mitaa yetu sasa hivi tumevamiwa na mbwa mwitu ambaye ana asili ya vampire. Siku ya jana ameweza kunijeruhi sana. Kwa hiyo usalama wako bidada utakuwa si mzuri sana, ndio maana baba yako ameniagiza kwamba nikae jirani na wewe kwa sababu wewe ni mchanganyiko wa binadamu pamoja na vampire. Hivyo hauna nguvu sana za kuweza kupambana nao hawa watu. Bidada akamwambia kwamba sihitaji kabisa usogeleane na mimi, na kama utaongozana na mimi basi hakikisha kwamba kila mtu anakufahamu kama mwanafunzi na usije ukasubutu hata kufanya kitu chochote kile kitakachoonyesha kwamba wewe ni vampire. Tafadhali sana. Bidada akiwa anaelekea shuleni, moja kwa moja akazidi kutazama nyuma yake kuangalia kwamba je, mwamba alikuwa anamfuatilia au la. Aligundua kwamba mwamba alikuwa hamfuatilii. Akafika darasani, lakini Huyu Bibi Su akawa anamwambia kwamba hebu angalia kule nyuma, Sang-woo anakutazama sana, huyu jamaa anaonekana anakupenda. Alafu uniambie yule mkaka mzuri mzuri mgeni katika maeneo haya ya chuo jana nilikuona naye ni nani yako? Bidada akasema kwamba simjui kabisa, akimaanisha kwamba yule mwamba Lee. Katikati ya mazungumzo yao, mwamba mmoja akajitokeza darasani na mwalimu akawa anamtambulisha kwamba huyu ni mwanafunzi mgeni, hakuwa mwingine bali alikuwa ni mwamba Yang Ri ambaye alikuja na kusema kwamba mwalimu, naweza nikazungumza kitu chochote kile? Mwalimu akamwambia kuwa unaweza ukazungumza. Akasema kuwa natamani sana kuchagua siti ambayo ningeipenda. Mwalimu akamwambia unaweza ukachagua. Moja kwa moja akanyosha mpaka kwa bidada Sangya na hapa akamwomba kukaa naye, huku akizungumza kwamba nimejuana naye kabla, kwa naomba nikae naye. Akamwomba BSO, BSO akawa amewapisha pale na mwamba akachukua siti kando kidogo ya bibi Sangya. Bibi Su wakati anaondoka kutoka kwa bidada alijisemea moyoni moyoni kwamba kumbe ulinidanganya kusema kwamba umjui jamaa na jamaa amesema kwamba mnajuana kwa muda mrefu, kitu ambacho kimemuumiza sana. Bidada Sangya alikuwa na huzuni sana mara baada ya kumwona mwamba, akamwambia kuwa sitaki kabisa usumbufu wako. Akawa anakunywa kinywaji chake, akamwambia kwamba je, tunaweza tukashare hiyo damu? Bibi akamwambia kwamba hii si damu ya binadamu bali ni damu ya wanyama iliyochanganywa na wine. Rafiki ya Yang Hu moja kwa moja akaanza kumkosoa mwenzake na kumwambia kwamba yani kutoboa kwa huyu jamaa huwezi, kwa sababu jamaa ni handsome kuliko hata wewe. Kiongozi wa darasa yani monitor moja kwa moja akatangaza kwa kusema kwamba siku ya kesho kutakuwa na zoezi la utoaji wa damu, kwa kila mwanafunzi atatakiwa kutoa damu. Sasa bidada akaanza kupata wasiwasi kwamba huenda Yang Hu akitoa damu yake na itagundulikana kwamba yeye ndio mtu mwenye damu nzuri ambayo inatafutwa na vampire, kitu ambacho kitahatarisha zaidi usalama wake. Mara tu ya vipindi darasani, bibi Sangya akiwa anatoka nje, bibi Su akamfuata na kulalamika sana akisema kwamba ulisema kwamba yule mkaka mzuri mzuri ufahamiane naye, mbona sasa amesema kwamba wewe anakufahamu? Akasema ndio nafahamiana naye, kwani ni mtoto wa rafiki wa baba yangu na mara nyingi sana nimekuwa na ujirani naye, lakini simpendi kwa sababu huwa anapenda wanaume wenzake. Bidada akihisi kama bado anaendelea kuongopewa, akamwambia kwamba kama anapenda wanaume wenzake, mimi naomba uniunganishie mimi, kwani mimi nitokea kumpenda sana. Bidada akamwambia sawa, tutajaribu bana. Wakati wale mabinti wako nje kule, Mwamba Eli alikuwa amebakia darasani na Mwamba Yang Hu. Hapa akaanza kumwambia kwamba unajua mimi na wewe tunafahamiana kabla tumekutana, si ndio? Jamaa bado akawa amekaa kimya, akamwambia kwamba mimi na siri kubwa sana kuhusiana na bibi Sangya na nitaweza kukueleza siri hiyo. Jamaa akasema hapana, sihitaji siri hiyo kuijua. Akasema sawa, huenda wewe hutaki kujua hiyo siri, lakini huenda darasa ikawa nataka kujua siri hiyo. Akaenda katika meza ambayo bibi Sangya anakaa, akachukua ile chupa ambayo ndani yake huwa inakuwaga na damu pamoja na wine, akainusa sana, kisha akasema mbona katika chupa hii kunanukia pombe? Na mimi nachojua kwamba sheria za shule haziruhusu kabisa pombe kunyweka darasani. Imekuwaje wanafunzi wa darasa hili mnakunywa pombe? Kila mwanafunzi haraka sana ikabidi kwenda kuinusa ile chupa, na ni kweli kabisa walisikia harufu ya pombe. Basi bidada akawa anaingia darasani na kukuta kwamba watu wote wameshika chupa yake. Akaanza kuwauliza, hivi mna ruhusa gani ya kuweza kushika vitu vya mtu pasipo ruhusa yake? Lakini bibi Yesu akadakia kwa kusema kwamba jamani, huyo anabeba hiyo chupa ndani yake na dawa, kuna ugonjwa ambao unamsumbua, kwa hiyo mara nyingi anapenda sana kuitumia hiyo chupa. Basi kila mmoja akasema kwamba kama kweli ndani yake kuna dawa, sisi tunaomba tuijaribu hiyo chupa. Basi wanafunzi si unajua tena wanapenda pombe na wamekuwa wakisikia tu kwamba pombe pombe, sasa wakataka kuijaribu hiyo chupa. Jamaa akiwa anaangalia kweli kweli anataka kuinywa ile pombe, lakini mwamba Sangu akaja akachukua ile chupa na hapa akajaribu ile pombe na akasema kwamba da, jamani, humu ndani kuna dawa, si vizuri kujaribu kutumia dawa ya mtu mwingine ambaye amepewa matibabu kutokea hospitalini, si vyema. Basi watu wote wakawa wamemwamini na kumwachia bidada. Bidada alikasirika sana, akaondoka nje ya darasa kwa hasira sana, lakini huku mwamba Lee akamwambia Sangu kwamba naona umekunywa damu. Akamwambia kwamba najua kwamba nimekunywa damu ya mnyama. Akasema ah, kumbe alikwambia, sawa sawa, inaonekana mna siri nyingi sana nyie. Bidada akiwa nje ya darasa akaenda kuimwaga ile damu, lakini Sangu alipofika tu bidada akamuuliza kwa nini uliweza kunywa ile damu? Akasema nilifanya vile, lengo ni kuweza kusaidia, lakini najua kwamba maisha yangu yako matatani kila wakati. Kesho kuna utoaji wa damu, na kama wakiweza kujua kwamba mimi na damu ile unayohitaji huenda wataniua. Bidada akamwambia kamwe sitawahi kuruhusu katika maisha yangu mtu uliyeweza kunisaidia ukafa kirahisi. Jamaa akafurahi sana kuyasikia hayo. Basi bidada akamwambia kwamba we ni mrefu, lakini muonekano wako na vile ambavyo upo ni tofauti kabisa. Una moyo wa mtoto mdogo sana, una moyo wa kujali na una moyo wa upendo pia. Jamaa alifurahi kweli kuyasikia hayo. Akasema kwa sababu mimi ni last born, mtoto wa mwisho kabisa katika familia, huenda bado ni mdogo pia. Basi kuyasikia hayo bibi Sangya akaanza kucheka. Wakati huo anaendelea kucheka, Mwamba alikuwa akiwatazama kwa mbali sana. Jirani kabisa na shule ambayo anasoma bibi Su, alikuwa ametembelea katika duka moja ambalo linauza vyakula. Alipofika tu kuna mwamba mmoja anafahamika kama Yang Jae, yule jamaa alikuwa amemtembezea kichapo kizito sana Lee siku ya jana usiku. Hapa akamuuliza kwa kumwambia kwamba unamfahamu bibi mmoja anafahamika kama Sangya? Bidada akasema kuwa ndio namjua. Basi akamuongeza niongeza na kumwambia kwamba naomba ukamsalimie sana. Nyakati hizo hizo tunaonyesha upande wa pili bibi Sangya akiwa anatembea kwa hasira sana, huku nyuma yake akiwa anafuatiliwa na yule mwamba Lee ambaye akimwambia kwamba naomba unisamehe sana kwa makosa niliweza kuyafanya, ni bahati mbaya tu. Akawa anamshika mkono, lakini ghafla bin vu akajitokeza yule mwamba anayefahamika kama Yang Jae aliyekuwa amemtembezea kichapo siku ya jana, kumwambia kwamba mwache bibie mara moja. Alafu akamwambia Sangyan kwamba ulienjoy ile package niliyokuwa nimekutumia kupitia bibi Su. Mwamba Lee akasema kwamba huyu ndiye mbwa mwitu aliyekuwa amenishambulia siku ya jana. Lakini Yang Jae akaingilia mazungumzo na kusema kwamba sizungumzi nawe, anaongea na bidada hapa. Bidada akajibu wote wawili kwa kusema kwamba sikuja kujua nani anayenijali, nani anayenisimamia wala nani anayenilinda. Kiufupi ni kwamba nimekuja katika shule hii, lengo ni kuweza kusoma. Naomba wote wawili muigize kana kwamba hakuna anayenijua katika maisha yake yote hapa shuleni. Please and please. Wakati anaondoka tu akapokea simu kutoka kwa secretary wa baba yake ambaye alikuja na kumwambia kwamba kuna damu ambayo imeweza kupatikanika, lakini tunataka tuikague damu hiyo na hakuna mtu mwenye uwezo wa kuikagua damu hiyo isipokuwa wewe, na kuomba uambatane nasi. Bidada kama amepanda katika ile gari, lakini mwamba Lina akasema kwamba Natamani na mimi kuona namna gani damu inaweza kukaguliwa. Lakini naye Yang Jae akaingilia kwa kusema kwamba na mimi pia ni mbwa mwitu, pia ni vampire, naomba pia nikaangalia namna gani damu inaweza kuandaliwa. Basi wakaruhusiwa wote wakaingia ndani ya gari wakiwa wameambatana na bidada. Kiongozi mkuu katika tamasha hili la ukaguzi wa damu alikuwa ni baba yake Bibi Sangyang. Alikuwa akitazama pombe hizo na kusema kwamba ziko za aina mbili, moja ni fake na nyingine ni original. Nataka mashindano hapa niweze kugundua ni nani anaweza kugundua kwamba pombe moja ni original na nyingine sio original, kwa maana ipi ambayo imeweza kuandaliwa na damu ya mnyama na ipi ambayo haijaandaliwa na damu ya mnyama. Pasipo hata kuchelewa, Bibi Sangyang akawa ametimba katika maeneo hayo akiwa ameambatana na Yang Jae pamoja na Lee, na hapa walianza kukagua pombe. Bibi akaikagua hii pombe na kuinusa kwa makini sana akitaka kujua kwamba je, ipi ambayo imechanganywa na damu ya mnyama ambayo ni sahihi. Basi kuna bidada mmoja alikuwa akiongea nyuma ya Mwamba Lee na kusema kwamba bibi hamna anachokijua bana, anaigiza tu. Jamaa alikasirika kweli kweli na kuchukua glasi yenye wine na kumwagia bidada. Mwisho wa siku, kupitia maelekezo ya bibi Sangyang wakaweza kugundua wine ipi ambayo ilikuwa imechanganywa na damu ya mnyama na ilikuwa nzuri zaidi kuliko nyingine zote. Basi bidada alipigiwa sana makofi kwa kuweza kufanya jaribio hilo na kuweza kufanikisha. MC akasikika akiuliza swali, hivi huyu binti kwani ni nani? Basi watu wakajibu kwamba huyo ni mtoto wa mkurugenzi. Watu wakashangilia sana kuona kwamba amechukua pointi zote kwa kuweza kushinda, kuonesha kwamba waini ipi ilikuwa imechanganywa na damu ya mnyama na ilikuwa ni sahihi zaidi. Basi wakamshangilia kweli kweli. Baba mtu akafurahi na kusimama na kumpongeza binti yake. Pia naye Lee akawa amejisogeza hapo jirani akaanza kumshika bibie bega, lakini bibie Sangya akawa amemtoa pale na hakutaka kabisa mazoea. Wakati wao yote yanafanyika, Yang Jae alikuwa akitazama hii tukio kwa mbali sana na akaona kwamba kumbe bidada hampendi kabisa Mwamba Lee. Kwa akaamini kwamba kupitia hii inaweza kawa ni fursa ya muhimu sana kwa yeye kumpata bibie huyu. Sang-ho kutoka alipoambiwa kwamba yeye ni kama mtoto, basi alienda kujitazama katika kioo akiwa amini kabisa na akaamua kwamba natakiwa kujiboresha zaidi ili nionekane kama mtu mzima, kwa sababu bibi anaweza kaogopa kudeti na mimi kwa sababu amesema kuwa anaonekana kama mtoto. Wakiwa wamefika nyumbani, Mwamba Lee akiwa ameambatana na bidada, moja kwa moja akaanza kumletea mazoea kwa kumsogelea jirani sana, lakini bidada akawa anamsukuma tu. Nyakati za usiku, bidada akiwa amelala chumbani kwake, Mwamba Lee akawa ameleta msosi na kumwambia kwamba utakusaidia sana msosi kuupata. Nyakati za usiku, Mwamba Sang-ho akawa anatuma message, lakini kila anapotuma anafuta zile message, anatuma anafuta. Yani ni kwamba jamaa anampenda sana bibi Sangya. Basi leo bana akawa bibi amefika katika maeneo haya ya shule, na hapa alikuwa amemletea vyakula Mwamba na kumwambia kwamba tumia vyakula hivi kwa sababu siku ya leo kuna utoaji wa damu. Lakini pia bidada akauliza kwamba kuna message nyingi sana ulikuwa umenitumia siku ya jana, lakini pia ulikuwa umezifuta. Sijajua zile message ulikuwa umeandika kitu gani. Lakini Mwamba akasema hapana, nilikuwa nakusalimia tu. Salamu gani zile? Ni message kama 10 hivi zote inaonekana ulikuwa umezifuta. Ulikuwa umeandika salamu za namna gani? Lakini bado Mwamba akasema kwamba nilikuwa nakusalimia tu. Bidada kujali juu ya hilo. Sasa Sang-ho pamoja na Sangya walikuwa wamekutana pamoja wakicheza michezo ya tennis. Bana wanafanya mazoezi kwa nguvu sana. Lakini mwalimu alikuja na kumuuliza Sang-ho kwamba ulikuwa ukiogopa sana kucheza mchezo huu, imekuwaje siku ya leo? Akakimbia kutoka hapo na kuelekea katika chumba cha siri kidogo ili lengo aweze kuvaa mavazi maalum kwa ajili ya michezo hii. Lakini kwa bahati mbaya kuna box moja ambayo ilikuwa limemwangukia kichwani na hapa akaanza kutoweka damu. Sasa unajua kwa nini bidada Sangya aliweza kumshawishi Mwamba aje kucheza mchezo huu? Kulikuwa na sababu nyuma ya pazia. Sasa wakati huo anaendelea kucheza michezo, mavampire wengine hawakuweza kushtuka kwamba Mwamba alikuwa anatoka damu, kitu ambacho sio kawaida kabisa, kwani damu inapotiririka tu kidogo mavampire wote wanashtuka na kugundua kwamba damu inaendelea kutoka, lakini hakuna alikuwa ameshtukia wakati huo wote. Sangya akawa ameingia katika chumba hiki, lakini akamkuta Mwamba ameshika kichwa chake. Hakugundua kabisa wala kuhisi kabisa harufu ya damu ambayo ilikuwa inatiririka mkononi mwa huyu jamaa, na akamwambia kwamba kwa sababu ya mazoezi uliyokuwa umefanya siku ya leo yamesababisha harufu ya damu yako nzuri isiweze kusikika. Kwa ni jambo zuri zaidi, hata utakapokuwa umetoa damu hakuna atakayegundua kwamba ni damu yako ndio ile damu iliyokuwa inahitajika na hawa vampire. Wakiwa humo ndani katika chumba cha kubadilishia nguo, ghafla alisikia sauti ya mtu aliyekuwa akigonga mlango. Haraka sana bidada akailamba ile damu na ili kuondoa kabisa hali ya harufu ya ile damu. Bidada Sangya akiwa ameshika moyo wake, yani haamini kabisa kitakachokwenda kutokea, kwani muda wa kutoa damu ukawa umefika. Mwamba akawa ameingia katika chumba cha utoaji wa damu. Baada ya kutoa tu damu, jamaa akaja kumkagua mkono wake na kunusa harufu ya mkono wake na kugundua kwamba si harufu ya ile damu ambayo alikuwa anaitafuta. Lakini jamaa bado akawa amini kabisa Mwamba Lee. Akaingia katika kile chumba ambacho nesi yule alikuwa akionekana akiwa anatoa watu damu. Akaenda kanusa sana katika meno haya na kugundua kwamba hakuna harufu ya damu ambayo alikuwa akiitafuta, lakini akaenda kutafuta mpaka katika ile damu ambayo Mwamba alikuwa ameitoa, akanusa sana na kugundua kwamba hakukuwa na harufu kabisa. Jamaa akajiongeza na kuanza kufikiria kwamba wakati wa asubuhi bidada alikuwa ameondoka na chakula kule nyumbani, huenda kile chakula ndio alichokuwa amempatia huyu jamaa, na kupitia chakula kile na mazoezi aliyokuwa amefanya, lazima harufu ya damu tusingeweza kuigundua. Na hapa moja kwa moja akamfuata Mwamba Sang-ho na kumwambia kwamba nahitaji tuzungumze kidogo, kwani hapa ndipo nyumbani anapokaa bibia Sangya na akifika tu atakukuta eneo hili, naomba tupige story. Basi bidada akawa anafika katika eneo hilo la nyumbani na kugundua kwamba nje kulikuwa kuna baisikeli ya Mwamba Sang-ho. Akajisikia vibaya sana, haraka sana akakimbia ndani ya jumba ili kuweza kumwahi Mwamba, kwa sababu dakika yote ile anaweza akatafunwa, damu yake inahitajika sana na ulimwengu wa mavampire. Na taarifa ikifahamika tu kwamba Sang-ho ndio anamiliki damu hiyo inayohitajika kwa muda mrefu, basi atapoteza maisha yake haraka sana. Bidada akaingia huo ndani na kumuuliza kwamba ulikuwa unafanya nini humu ndani? Jamaa akasema kwamba huyu ni rafiki yangu kama ambavyo nilikuwa nimekuambia, na nilikuwa nataka tu nimfahamishe kwamba msichana ambaye anampenda rafiki yake basi yuko anaishi. Bibi Sangya akiwa na Sang-ho pamoja na Mwamba Lee, moja kwa moja alikuwa ameketi hapa sebleni. Sasa bidada kwa kishuhudia kile kitendo na kuona kwamba jamaa anajinadi kwa maneno ya kipumbavu, ikabidi kumtembezea kichapo kikali sana. Jamaa akiwa amepigwa kweli kweli na ameumuka, akaanza kujikanda kwa kutumia barafu na huku akisema kwamba umenipiga kuliko yule mbwa mwitu aliyekuwa amenipiga siku ya juzi. Bidada akamwambia Kuwa ndakupiga zaidi na zaidi pindi utakapokuwa ukimsogelea huyu jamaa. Basi mwamba hakujali chochote kile alichokuwa anaambiwa. Zaidi zaidi ni kwamba aliomba msamaha na kusema kwamba ameshagundua kwamba jamaa hana damu ile ambayo alikuwa anaitafuta mavampire, hivyo hatakuwa karibu naye hata siku moja. Bibi Sangya akiwa ametoka maeneo yale, basi mwamba akazidi kumtazama jamaa huku akimwambia kwamba sihitaji kabisa uwe jirani na mchumba wangu. Jamaa akamwambia kwamba nyinyi mlishaachana kitambo kirefu sana, miaka 50 sasa imeweza kupita. Akamwambia unanijibu mimi hivyo? Jamaa kama amekasirika kweli kweli na kusema kwamba utanikela na mwisho wa siku nitakushambulia. Mwamba hakujali kabisa, akaendelea kusema kwamba siwezi nikaachana na bibi Sangya kwani mlishaachanaga na hamko katika mahusiano. Mwamba alinyonywa damu mpaka mwisho wa siku akakata moto. Bidada akamchukua jamaa na kuanza kumpiga maswali huku na kumwambia kuwa kwa nini umemnyonya jamaa damu? Lakini jamaa pia akamuuliza kusema kwamba kwa nini kila wakati unamsimamia huyu jamaa Sangwoo? Bidada akasema kwamba mama yangu pia alikuwa ni binadamu mwenye damu ambayo ilikuwa inahitajika na mavampire. Babangu alimshawishi na kumtongoza na mwisho wa siku akaingia katika mahusiano. Lakini ajabu ni kwamba babangu alikuwa anamnyonya mama damu kila siku pasipo hata kumuonea huruma mpaka mamangu alipoweza kupoteza maisha. Kwa hiyo sihitaji kabisa mtu mwenye damu kama ya mamangu kuweza kupoteza maisha yake kama ambavyo mama yangu mzazi aliweza kupoteza. Akamwambia ukweli mzima Mwamba Lee. Sijui walifikia mwafaka gani katika mazungumzo yao, lakini upande wa pili tunaonyesha bidada Sangya ambaye alikuwa ameambatana na Mwamba Sangwoo, na hapo alikuwa akielekea katika matembezi. Bidada alikuwa anatamani kweli kucheka na akamwomba jamaa aweze kumchekesha. Jamaa akaanza kweli kumchekesha bana. Bidada alicheka sana, akajikuta tu anafurahi kumwona jamaa. Lakini wakati wanaendelea kurudi taratibu maeneo haya njiani, wakasikia sauti ya mtu akiwa anapiga kelele. Ile kwenda kutazama, wakagundua kuna mtu alikuwa amelala chini, kwani alishakuwa ameshauliwa. Hapo hapo akajitokeza yule mwamba anayefahamika kama Young Jay, na hapa akamwambia kwamba kuna mavampire ambao wamevamia mji na wanawanyonya watu damu, watu wote ambao wanakuwa wamelewa na wenye damu ya positive B, na haieleweki sababu ni nini zaidi. Bidada Sangyang akauliza kwamba ni watu wangapi walioweza kuuliwa na mavampire. Basi mwamba wa Young Jay akasema kwamba ni watu watano mpaka dakika hii wameweza kuuliwa, na ni hatari sana kwa kuongozana na huyo jamaa ambaye anafahamika kama Sangwoo, kwani vampire wengi wanamtafuta mtu huyu. Kwa hiyo ningeomba uandike namba yako hapa ili pindi mnapoingia katika hatari, na wote kama mnavyojua kwamba mimi ni mbwa mwitu niliyechangamikana na vampire na nguvu zaidi yenu, kwa hiyo nitakuja kukusaidia, andika namba yako. Leo alionekana Mwamba Lee akiwa anazungumza na mtu mmoja aliyekuwa amevalia nguo nyeusi, naye huyu ni vampire mkubwa sana katika mji. Na siku ya leo alikuwa akizungumzia habari ya mtu ambaye ana damu nzuri, lakini Mwamba akasema kwamba hajafanikiwa kumuona mtu huyo. Mwamba Lee akawa ameficha siri ya kwamba Sangwoo hajafanikiwa kumuona. Baadaye jamaa akauliza kwamba na yule bidada Sangya anatakiwa kuwa upande wetu, haijalishi kwa njia gani, kama ni kumfosi ama kumteka, katika namna yoyote ile lazima bidada awe upande wetu, kwani anaonekana kututenga sana. Lakini jamaa akasema kwamba tutatumia njia ya kidemokrasia kwa kumshawishi tu, ataingia katika upande wetu, wala tusiwe na haraka. Bidada Sangya akaungana na Mwamba Young Jay moja kwa moja kwenda kwa sakama hao mavampire ambao wanaua watu ambao wana grupu fulani la damu. Sasa huko shuleni habari zimetapakaa, kwani watu wanauliwa sana mitaani na watu hao wanagundulikana kwamba ni wenye magrupu fulani fulani hivi ya damu. Marafiki wa Sangwoo na Sangya wote wana magrupu hayo ya damu. Kwa hiyo wakawa na wasiwasi kweli kweli hapa darasani kwamba huenda zamu yetu itafika sio muda mrefu. Bidada Sangyang akiwa na Young Jay wakawa wanajadili ni mtu gani ambaye atakuwa anahusika katika mauaji haya, na bidada akatumia uzoefu wake kwa kusema kwamba huyu mtu ni mnywaji wa pombe kavu, na mara nyingi pombe kavu huwa inachanganywa na damu ya binadamu, lakini kwa sasa hivi katika masoko imeadimika sana, na pombe kavu huwa inachanganywa na damu ya watu wenye grupu lenye positive. Kwa hiyo lazima huyu mtu anatumia watu hawa ambao wanakuwa wamekunywa pombe, ndio maana anawawinda. Kwa hiyo walevi wote ambao wana grupu la damu hilo ambao imechanganyika na pombe, basi watakuwa wanahitajika sana. Bibi Sangyang moja kwa moja akamuuliza Mwamba na kumwambia kwamba je, kuna mtu yote ambaye unamuhisi kwamba yuko nyuma ya hili tukio? Mwamba akasema kwamba ndiyo, kuna mtu ambaye namuhisi, lakini sitawahi kukwambia. Dakika hizo hizo akiwa anaendelea na mazungumzo yao, akajitokeza Lee na hapa alikuwa anawafuatilia. Jamaa akamuuliza kwamba je, ulikuwa unatufuatilia? Lakini jamaa akasema hapana, nilikuja kwa ajili ya kazi zangu. Akamwambia ni vyema ukaendelea na kazi zako kisha ukaondoka. Bibi Sangyang nyakati za usiku alirejea mpaka nyumbani kwa babake, na hapa alimkuta babake anaendelea kupata kinywaji taratibu. Akamuuliza baba, hivi wewe unahusika katika mauaji haya yanayoendelea sasa hivi? Babake akasirika sana kusikia swali hilo, lakini akamuuliza ni kwa nini unaniuliza hivyo? Bidada akasema kwamba nahisi kama ni wewe, kwa sababu kipindi ulichokuwa unategemea damu ya mama mpaka alipokuwa amefariki, ulimuua mama ukanizaa mimi, na matarajio yako huenda ulikuwa unadhania kwamba na mimi ningezaliwa na damu sawa na ya mama, lakini nikawa nimezaliwa tofauti, na kama ningezaliwa na damu inayofanania na mama huenda ungeniua wewe. Babake akasimama na kufoka sana, huku akimwambia kwamba funga mdomo wako, siwezi nikafanya jambo hilo kwa mtoto wangu. Lakini bidada akajibu akisema kwamba watu wote mjini wanamuulizia mtu anayefanya mauaji, lakini pia baadhi ya watu ambao ni mavampire pia wanamtafuta mtu huyu anayefanya mauaji akiwemo Young Jay. Sasa mimi nasema hivi, nitakwenda kuambia ukweli kwamba wewe ndio unayefanya mauaji haya na watakushughulikia. Kisha baada ya hapo bidada akawa ametoka kabisa eneo hilo akiwa amekasirika sana. Akiwa yuko njiani, Mwamba alikuwa akimtazama tu kwa mbali, lakini alipofika katika maeneo fulani fulani hivi akawa anakulia sana huku ameinama chini. Mwamba Sangwoo aliweza kumuona wakati anasubiria barabara taa ziweze kuwaka za kijani ili aweze kuvuka, ikawa imeshindikana kabisa. Jamaa akawa amewasili pale Yang Li, na hapa akamkumbatia bidada akiwa anamfariji, kitu ambacho kikawa kinamuumiza jamaa na kumwambia kwamba hebu achana naye bana, wewe ni mtu hatari, unataka kunizuru mimi afu unamkumbatia bidada, una maana gani? Siku ya leo nesi wa shuleni yule alikuwa amelewa kweli kweli na anatembea mitaani, na kwa bahati mbaya grupu lake ndio lile ambayo inatafutwa na mavampire, kwani mtu akiwa amelewa na grupu hilo basi anakuwa ni mtu ambaye damu yake inahitajika zaidi. Sasa kuna vampire akaja Na kuweza kunyonya damu yake. Wakati huo Yang Jae alikuwa amefika maeneo hayo na alihisi kabisa kwamba huenda aliyefanya mauaji haya huenda ni mwamba Yang Ri. Sang-woo akiwa amenunua zawadi alikuwa na hasira sana kwa kumwona bibia Sang-ya akiwa ameambatana na mwamba Yang Ri. Moja kwa moja akawa anaelekea nyumbani kwake, lakini huku nyumbani tunaonyeshwa bibia Sang-ya akiwa ameambatana na Lee na wapo hapo akawa anaingia ndani, lakini bidada akawa amesimama getini na kusema kwamba hawezi akaingia ndani kwani anahisi baba yake yuko ndani ya nyumba. Dakika hizo hizo mwamba Yang Jae akawa ametimba katika eneo hilo na moja kwa moja akamfunga jamaa na kumwambia kwamba wewe unahusika katika mauaji. Mwisho wa siku akawa amemleta katika nyumba hii na hapa moja kwa moja akaanza kusachi. Katika kusachi akagundua kwamba kulikuwa kuna shuka moja hivi la blue ambalo aliweza kulishtukia kuwa lilikuwepo katika maeneo ya mauaji. Lakini bibia akamtetea jamaa na kusema kwamba siku ya leo nzima tulikuwa pamoja naye, hakuna mtu anayefanya mauaji haya isipokuwa lazima atakuwa ni baba yangu mzazi. Mwamba Yang Li akasema kwamba baba yako ni mtu ambaye nampenda sana na kumwamini, hawezi akafanya jambo kama hilo hata kidogo na namwamini. Lakini upande wa pili unaonyesha kwamba baba binti alikuwa ameketi huko na sekretari wake wanajaribu kudiscuss, lakini sekretari alikuwa akimpa ripoti na kusema kwamba Sang-woo ndio mtu ambaye anatafutwa mwenye damu nzuri zaidi. Upande wa pili bibi Sang-yang alikuwa ameambatana na mwamba Yang Jae na hapa Yang Jae alikuwa amemletea zawadi ya damu. Kumbuka kwamba Yang Jae anampenda bibi Sang-yang na siku zote anatamani kumwambia ukweli na kumwambia kwamba nitajitahidi kupata kila unachokitaka katika maisha yako. Bidada akawa ameshukuru tu. Wakati huo huo mwamba Lee akawa ameingilia mazungumzo yao na mwamba akawa ameondoka kupisha kabisa eneo hili kwani anajua kabisa kwamba jamaa ana wivu na bidada. Mwamba Sang-woo akiwa katika baiskeli yake anamletea bidada zawadi. Ghafla alimshuhudia bidada mmoja hivi akiwa anatembea njiani, alikuwa ni yule bibie Su, rafiki wa bibie Sang-yang. Akampigia simu Sang-yang na kumweleza kila kitu kinachoendelea. Bidada kusikia kwamba rafiki yake anafukuziwa kwa nyuma alichanganyikiwa na moja kwa moja akatoka hapo na kuelekea eneo la tukio. Bibie Sang-yang kabla ya kwenda ikabidi kumfuata Mwamba Lee na moja kwa moja wakaambatana kwenda katika eneo la tukio, lakini walipofika tu bidada alikuwa tayari ameshashuhudia kwamba Mwamba Sang-woo alikuwa ametekwa na huyo vampire na kutoroshwa eneo hili. Alikasirika kweli kweli bibie Sang-yang na hapa aliapa kwamba atamtafuta mwamba mpaka mpate. Siku ya leo bibie Sang-yang akaamua kufunguka ukweli kwa huyu bibie So na kumwambia kwamba yeye ni vampire, lakini bidada hakujali kitu chochote kile na kusema kwamba ninachohitaji kujua sasa hivi ni usalama wa Sang-woo kwani ameweza kusaidia maisha yangu. Jamaa Yang Jae akasema kwamba si kwamba hao mavampire ameweza kuwajua, lakini alichoweza kuwakadirisha ni kwamba wote wanavalia necklace fulani hivi ambazo zinafanania sana. Bibi akagundua kwamba hao watu ni watu wa karibu sana na baba yake na kumwambia kwamba namuhisi kabisa Lee huenda ndiye alimwambia baba kwamba Sang-woo ana damu ile ambayo inahitajika na mavampire, na hata kama sio baba anayefanya matendo hayo, basi lazima watu wanaoyafanya ndiye yeye aliyoagiza, kwani baba anamjua tabia yake vizuri kabisa. Basi bidada akawa amehitimisha kwa kuyasema hayo, lakini Mwamba Lee alijisikia vibaya sana kuyasikia maneno haya, kwani anadai kwamba hahusiki kabisa ili kutoa taarifa ya kwamba Sang-woo ndio mwenye damu ambayo inahitajika. Sasa upande wa pili tunaonyesha kwamba Sang-woo alikuwa ametaifishwa bana, mtu ambaye amemkaba huwezi kuamini kabisa kwamba ni babake na bibie Sang-ya kama vile vile alivyokuwa amehisiwa. Akamwambia usiogope sana, mimi ni babake na Sang-ya, na siku ya leo nataka nikupe dili dogo sana, nataka unijazie damu yako kidogo tu katika kabomba haka kasindano, na damu hiyo itakapokuwa imejaa humu nitakupatia pesa nyingi sana. Lakini jamaa akawa amekataa, akamwambia hata ukikataa bado damu yako ndaichukua tu. Hawa watatu bila kuchelewa, moja kwa moja wakafika mpaka katika eneo la baa ambayo baba yake ndo anamiliki, na bidada alihisi tu kwamba huenda mwamba Sang-woo atakuwa ameletwa katika eneo hili. Alipofika tu ni kweli kabisa akamkuta secretary akiwazuia na kuambia kwamba hakuna mwenye ruhusa kuweza kuingia ndani. Basi jamaa akasema kwamba hatuhitaji mapambano na tunaomba uweze kupisha njia, lakini bado bidada akawaita watu wengine wengi zaidi ili waweze kuwazuia hawa watatu. Basi bana ukapigwa mkono sana na mwisho wa siku akafanikiwa kuingia ndani, na bidii alipofika tu ndani akagundua kwamba Sang-woo alikuwa akichukuliwa damu kutoka katika mwili wake na baba yake mzazi. Moja kwa moja ikabidi kumtoa na kuanza kumkaripia baba yake kusema kwamba kwa nini unachukua damu ya Sang-woo kama ulivyomuua mama yangu, mtu ambaye nilikuwa nikimpenda sana, na siku ya leo unataka kumuua rafiki yangu ambaye nampenda pia sana. Hivyo mzee una roho gani? Lakini babake akasema kwamba mama yako mimi sikumuua kwa kumtoa damu, kwani ilikuwa ni kitu kingine tu ambao ni ugonjwa ulikuwa huwezi kutibu. Akasema najua kila kitu. Siku mama yangu alipokuwa anaumwa, alipokuwa hospitalini, alikwambia uchuage damu yake taratibu, kwani anaumwa ugonjwa usioweza kutibika. Na wewe bila kujali kitu chochote kweli ukaanza kuchukua damu ya mama mpaka siku alipofariki. Mwisho wa siku bibi Sang-yang akamchukua mwamba Sang-woo na hapa akaanza kumtoa nje ili jengo, lakini wakiwa wanatoka tu akakutana na yule secretary ambaye akasema kwamba huko nje si salama sana kutembea na mwamba Sang-yang, kwani watu wengi watakapoenda kufahamu kwamba jamaa ana damu ile inayohitajika itakuwa ni hatari zaidi kwake. Ni vyema mngebakia mpaka pili ambapo atakuwa conscious, kwa maana akiwa anajitambua na damu yake itarudi kawaida kabisa pasipokuwa na harufu. Basi wakati huu akaingia mwamba anayefahamika kama Lee, na hapa akasema kwamba ni nani aliyekuwa amemuua baba yangu? Bibi alishangaa sana kusikia swali hilo, na mwamba Lee anaamini kabisa kwamba secretary atakuwa anajua taarifa nzima ni kifo cha babake kimeweza kusababishwaje. Bibi Su akiwa darasani siku ya leo, basi stori nzima zinazozungumzwa hapa darasani ni kuhusiana na mavampire ambayo yanazidi kuua watu mitaani. Lakini kuna bidada mmoja akasema kwamba jamani, tutajuaje kwamba bibi Sang-yan huenda naye ni vampire, kwani kila siku anaingia na chupa moja hivi, itakuwaje kama ndani ya hiyo chupa kukawa na damu? Basi bidada akawa amekasirika sana kuyasikia maneno hayo, moja kwa moja akawafuata na kusema kwamba kama ambavyo nilikuwa nimewambia, mule ndani ya chupa ile hakuna damu, kulikuwa kuna dawa. Mwisho wa siku akazidi kumfokea na kusema kwamba tutajuaje kama nao unamtetea? Basi bana, rafiki yake na Sang-woo moja kwa moja akaja kumfariji bidada na kumwambia kwamba ni hasira tu za wanafunzi mara baada ya kuona matukio ya mauaji Yameongezeka mitaani. Yang Jae na Mwamba Lee siku ya leo alitembelea nyumba moja ambayo kuna mauaji yameweza kufanyika siku za hivi karibuni. Sasa akawa anaingia kwa ajili ya kufanya utafiti. Mwamba Yang Jae akaanza kuomba msamaha kwa kusema kwamba nisamehe kwa kuhisi vibaya kwamba ulikuwa unahusika na mauaji ya watu, lakini jamaa akasema usijali bana. Akawa ameingia kwenda kufanya utafiti ni nani ambaye anafanya mauaji haya. Mwamba Sangwoo akiwa yuko hospitalini hali mbaya kabisa. Basi bidada Sangyang alikuwa amefika na zawadi na hapa akawa anampatia jamaa huku akiwa analia. Sangwoo alipoamka tu akaanza kumfuta bibia Sangya machozi yake. Wanafunzi wote kutokea darasa la Mwamba Sangwoo wakiwa wameambatana na Yang Jae pamoja na Lee waliingia hapa hospitalini, lengo likuja kumfariji Mwamba. Lakini Yang Lee alipotazama mfuko wa bidada Sangya aligundua kwamba kulikuwa kuna barua iliyotokea kwa Mwamba Sangwoo. Moja kwa moja ikabidi kuichukua barua na kusoma. Aligundua kwamba ilikuwa ni barua ya mapenzi ambayo ilikuwa imeandikwa vyema na Mwamba akiwa anamsihi bidada kuwa anaomba aingie katika mahusiano. Basi bana akaiacha barua ile na kuondoka kabisa katika eneo hilo la hospitalini. Bidada moja kwa moja akaanza kuona aibu kweli kweli mara baada ya kugundua kwamba jamaa amemtongoza kwa njia ya barua. Basi bana kiaibu hivyo hivyo akamkubalia Mwamba na kumwambia kuwa hata yeye anampenda pia, akawa amempiga kisi la shavu. Siku ya leo Mwamba Lee akiwa na Mwamba Yang Jae walikuwa wameketi sehemu wakizungumza, lakini Mwamba Lee akasema kwamba anahitaji kurudi katika dunia yetu na nitarudi baada ya miaka 70 mara baada ya kugundua kwamba huyu mpenzi wa Sangyang atakuwa ameshafariki na mimi nitakuja kumlisi kipenzi changu Sangyang. Jamaa akiwa amepanga kila kitu, Mwamba Lee akawa anaondoka eneo hili. Bidada akafika na kumwambia kwamba unaondoka unaelekea wapi? Jamaa akasema kwamba narudi katika dunia yetu ya mavampire. Nilikuwa nikikupenda sana lakini inaonekana unampenda binadamu. Katikati ya mazungumzo yao, baba yake na bibia Sangya akawa amefika eneo hilo na kuomba msamaha kwa tukio lote aliweza kulifanya kwa Mwamba Sangwoo na kusema kwamba hakupaswa kabisa kufanya jambo hilo, lakini akawa amemkabidhi Mwamba Lee kibarua fulani hivi na akamwambia kuwa kuanzia sasa utakuwa ni mmiliki wa mali zangu baadhi, naomba ukasimamie damu za wanyama ndio zinatakiwa kutumika kwa mavampire na si damu za watu. Mwamba Yang Jae naye akaona hakuna sababu za kuendelea kubakia katika dunia hii ikiwa bibia Sangyang aliyekuwa akimpenda hampendi tena, na huku akapata huzuni zaidi, akawasha gari yake na kuweza kuondoka ili aweze kufika eneo ambalo anahitajika kwenda kuishi akiwa peke yake, asikaribiane kabisa na bibia Sangya. Upande wa pili Mwamba Lee akasema kwamba nitakusubiria kwa kipindi chote cha miaka 70, naamini katika kipindi hicho tayari Mwamba Sangwoo atakuwa ameshakufa, nitalisi penzi langu upya, nitakupenda sana ujue. Bidada akawa amecheka tu na kusema kwamba hivi unajua kwamba katika hiyo miaka 70 sitakuwepo duniani? Mwamba akauliza kwa nini? Akasema ni kwa sababu nimeacha kutumia damu za wanyama, kwa hiyo nitaishi katika umri sawa na binadamu. Pindi atakapokufa Mwamba Sangwoo ndivyo na mimi nitakapokuwa nimefariki. Alipoyasikia maneno hayo Mwamba Lee alilia sana. Kiufupi ni kwamba anampenda sana bidada. Hasa huku upande wa pili tunaonyesha Mwamba Yang Jae alikuwa ameondoka siku za hivi karibuni na kusema kwamba anataka kuhamia katika dunia yake. Alikuja katika jengo moja ambalo mauaji yaliwahi kufanyikia. Alipofika katika eneo hili bana, ajabu ni kwamba yeye akaonekana akiwa na alama mkononi, na alama hii ni ya kiongozi wa mauaji. Akawa ameshika waini ambayo ni damu ya watu ambao walikuwa wamelewa siku za hivi karibuni. Akajitokeza yule muuaji. Kumbe huyu muuaji bana anafanya kazi chini ya Mwamba Yang Jae. Jamaa akawa anaomba msamaha kweli kweli kwa kusema kwamba nimeshindwa kutekeleza mauaji ya mwisho, ni kosa langu, naomba unisamehe sana. Lakini Mwamba Yang Jae akamwambia kuwa kosa la kwanza litazibwa na kufanya kazi kwa bidii zaidi na kuua watu wengi tofauti kabisa na vile mara ya kwanza ulivyokuwa ukiua. Upande wa pili tunaonyesha Mwamba Sangwoo pamoja na bibia Sangya wakiwa wako pamoja. Walivuka hatua na kwenda mbali zaidi. Mwisho wa siku wakawa wamefunga ndoa na wakati wote wakawa wanaishi kwa pamoja mara baada ya kuhitimu masomo yao. Kufikia hapo tamthilia hii inakuwa imefikia ukomo kwa maana ya fainali. Hatuna tena vipande vinavyoendelea kutokea hapa, lakini nakumbusha tu kwamba Squid Game Season 3 imeshakwisha kutoka. Hakikisha tu kwamba unakuja inbox sasa hivi ukiwa na mtonyo wa shilingi 2500. Nambari ya simu ni 0745720452. Fanya muamala wako, jina itakuja po, na baada ya kufanya muamala huo unakuja kwenye namba ya simu hiyo hapo chini ya skrini yako iliyoandikwa 0622113984. Unaandika tu nimelipa, nataka Squid Game Season 3. Basi moja kwa moja unatumiwa mzigo. Kumbuka kwamba mzigo umetoka siku ya leo na ndio kwanza unaipata iliyotafsiriwa kwetu peke yake. Karibu sana.